Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na leo nimekutana qiraa yake, kisomo yake ya Quran, na moja katika vitu ambavyo kwamba pia vinavutia, na naomba wengi mjifunze kupitia hii clip. Ndugu yetu anasoma Quran lakini ni kipofu, na anaweza kusoma kutumia qiraa karibu sita.
Naam, naam.
Mashallah. Hebu tupe moja katika ile ambayo kwamba umetuchagulia leo. Tupe moja, tupe raha. Naam.
Na usisahau kuwapatia namba yangu basi.
Aiwa, tutawapatia insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Allah, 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 Allah.
يومئذ فقد رحمته، ذلك هو الفوز العظيم.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Allah, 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 Allah.
وما يتذكر إلا من ينيب.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. Hiyo ni barua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikipata fundi ama msomaji mzuri unapata ladha. Hebu tafakari ndugu yangu, ndugu yetu hapa ametupatia maneno ya Allah, ametusomea Qur'ani. Hana macho, haoni, ni kipofu. Wewe Allah amekupa neema ya kuona. Unasoma sahifa ngapi? Umehifadhi juzuu ngapi? Umehifadhi sura ngapi katika kifua yako? Hii ni barua ya Mungu. Na barua ngapi unasoma? Barua za mapenzi, barua za shule. Barua ngapi unasoma? Barua ambayo kwamba zimeandikwa na binadamu. Hii ni barua ya Mungu, maneno ya Mungu. Allah anazungumza na sisi direct kupitia Qur'ani. Maneno ambayo kwamba ukisoma harfu moja una thawabu ngapi habibi?
Harfu 10.
Aiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sabiha alif lam mim, bal alif harf wa lamun harf wa mimun harf. Ukisoma alif lam mim uko na 30. Sasa niambie, ukasoma tu sura moja. Sura moja. Wangapi hapa wamehifadhi ya suratu Yasin katika vifua vyao? Wangapi hapa mtu amehifadhi suratu Sajda ndani ya kifua yake? Na zote zina akhbar, Mtume akazungumzia. Ndugu yangu. Kwa hiyo hebu jitahidi. Na ndugu yetu hapa ni kama ibra kwa nyinyi. Ananikumbusha moja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallam, alikuwa anaitwa Ibn Abdul Maktum. Alikuwa muadhin. Alikuwa muadhin wa Masjid Nabawi. Yeye na Bilal bin Rabah al-Aswadi. Huyu bwana alikuwa kipofu. Ilishuka siku moja aya, man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fi al-akhirati a'ma, man kana fi hadhihi dunya a'ma fahuwa fi al-akhirati a'ma wa adhallu sabila. Basi iliposhuka hii aya, akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, aya inasema aliyekuwa kipofu hapa duniani na kiyama atafufuliwa nani? Kipofu. Ya Rasulullah, mimi ni kipofu. Je, siku ya kiyama nitafufuliwa nikiwa kipofu? Mtume akamwambia la, sio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Hebu tujifunze kusoma Qur'ani na tuitilie mkazo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitawaacha hapa na ndugu
Rabi Shawwal.
Aywa, Rabii Shawwal, adhama Allahu ujurak وجعل هذه القراءة في ميزان حسناتك ونور الله دربك في هذه الكلمات المباركة من رب العلي العظيم. Na hapa ndo tunawaacha inshallah, tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.